Kwa awamu ya kwanza msimu mwaka 2026 tayari tumeshazikadiria na wamelipa kodi na risiti tumewapa. Kwa hiyo tunataka Simba tuanze naye mwezi wa 4 ili na wewe awe sehemu ya makadirio ya awamu ya pili kwa mwaka 2026, na hiyo inawezekana.
Semaji, kuna story nyingi zinahusu mshambuliaji wenu Chobwedo. Tunasikia story kwamba tayari imeshapokea ofa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia amekuwa kipenzi cha Watanzania kwa namna anavyocheza. Hizi story zikoje kuhusiana na Chobwedo?
Chobwedo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa. Hakuna mchezaji anamkuta Ramadhani Salum Chobwedo Chuga Boy katika ukanda huu wa Afrika. Hakuna. Labda tunaweza tukafananisha Ulaya tukienda huko. Sawa, tukienda huko Ulaya.
Katika ligi
Na ndio maana katika ligi hamna. Na ndio maana nilimwambia Kibabage, mkimpigia simu saizi mkimuuliza vipi jana mziki wa Chobwedo, atakwambia yes, pale nimekubali. Sawa, atakwambia kabisa pale ni saluti. Kwa hiyo mimi ambacho nataka niwaambie hizo story, kwanza hizi timu hazijuagi kuwatunza wachezaji wazuri, hazijui. Kuna timu ishachukua wachezaji kwetu, alafu mpaka wanaweka benchi, wengine wanawatoa kwa mkopo, sura leo wanajijua. Kuna timu zinakuwa na tamaa. Sisi TRA tunajua kuwatunza wachezaji na tuna makocha ambao wana uwezo wa kumaintain kiwango cha mchezaji. Unamwangalia Chobwedo, si ndio? Hivi kuna mtu alihisi Chobwedo, anasema Chobwedo kazaliwa leo. Sio kama mnanielewa. Kuna golikipa anaitwa GNL ya Monome. Unaweza kusema kazaliwa leo. Kuna timu hazina golikipa. Golikipa anafungwa akitoka hapa na hasira, anataka kupigana na watu. Wao sisi golikipa wetu umemuona jana kafungwa pale. Umemwona ameinua hata ngumi.
Sasa tunataka tujue golikipa gani huyo?
Subiri kwanza, subiri. Golikipa wetu sisi mmemwona jana kacheza mechi na tumefungwa. Umemwona Monome jana kainua ngumi kumpiga mtu? Umemwona leo waandishi, si mmekuja hapa mmeongea na Monome? Si mmeongea naye? Mmemwona Monome kagoma kuongea na waandishi? That is professional. Sawa, eh? Tukizungumza professional goalkeeper, nani professional player ni Jean Noel Amonome. Hakuna goalkeeper anaweza akafika uwezo. Kwanza ana akili na anajua hii mechi leo nimepoteza, natakiwa nishukuru Mwenyezi Mungu nikajipange na mechi. Sio unapoteza mechi unakuwa na hasira. Unakuwa na hasira, si ungepambana usifungwe. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi hatupokei ofa ya mtu. Timu ambazo hazijui kulea wachezaji vizuri vikalea viwango vyao. Sisi tuna wachezaji kibao wamewachukua. Sasa hivi ukiangalia mwingine katoa kwa mkopo. Wakati kwetu alikuwa anaanza na amefunga magoli mengi. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi ambacho nataka niwaambie, hakuna timu itakuja kumchukua mchezaji. Sisi TRA kwanza tuna pesa. Tunaweza tukambakiza mchezaji kwa gharama yoyote.
Kocha
Hakuna timu inaweza kununua Chobwedo. Hivyo unaweza kuja kununua timu kwa nani, kwa timu ya walipa kodi. Hao Watanzania wenyewe wataandamana wakiona timu ya walipa kodi inamuuza mchezaji wao ambao ni icon ya klabu. Wataandamana. Chobwedo hauzwi.
Lakini ofa
Kwa sababu hata timu ikinunua hawana uwezo wa kumtunza, hawana.
Lakini kuna
Timu pekee inayoweza kutunza wachezaji, inayoweza kuwa maintain wachezaji viwango vyao vikawa bora ni TRA United Sports Club. Nyingine zote hamna. Zaidi nyingine mchezaji atatia hasira huko, atapigana na refa, atafanya nini, atafanya hivyo. Lakini kwa TRA sisi, ndugu yangu, kwanza wachezaji wote wana nidhamu. Wewe ushawahi kumuona mchezaji wa TRA kagombana na mtu? Umewahi kumuona wapi? Sisi tunawafundisha nidhamu na tunawafundisha kwamba wao ni mchezaji mkubwa. Sisi hata mchezaji wa under 20 kwetu sisi ni mchezaji mkubwa, kwa sababu tunajua ile ni mali ambayo itakuja kutumika baadaye. Kwa sisi haturuhusu wachezaji wetu wakawa misdiscipline hata siku moja. Na sisi wachezaji wetu, siku mkimuona mchezaji wetu kafanya hivyo, mpigeni picha mnitumie. Yaani siku mkimuona mchezaji wangu mimi anagombana na mtu, piga picha nitumie. Na uhakika mpaka ligi itaisha, hukuti mchezaji wa TRA amekwenda kupigana na mtu uwanjani. Amefungwa jana, Monome kapigwa, kafungwa goli 3 pale Meja Isamuhyo. Katoka amani amani, fair play. Sasa unafungwa unaanza kukurupuka. Ungetaka hapo ungesingecheza kukaa benchi.
Lakini semaji, pia kuna story kwamba wanasema mnawakamia wananchi Yanga Afrika. Lakini mcheza na Simba mambo yanakuwa mepesi. Tumewasikia pia wanachama wa Yanga pia wakizungumza hivyo kama kuwataki nyinyi kwa mnawakamia sana.
TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania wote na ni timu ya walipa kodi wote. Watanzania wanaozungumza na walipa kodi wanaozungumza, wapo Yanga, wapo Simba, wapo Azam, wapo Namungo.
Singida na timu nyingine zote. Sisi hatujawahi kumkamia mtu. Na sisi ni professional. Sisi sio tawi la timu yoyote. Sisi hatuna tawi. Matawi yetu sisi ni Watanzania. Matawi yetu sisi ni walipa kodi. Hao sisi ndio matawi yetu, kwa sababu tunatoa elimu ya kulipa kodi, wanaitikia wito, tunahamasisha watu walipe kodi, wanaitikia wito. Hatuwezi tukawa tawi la timu nyingine, sisi sio. Sisi imetutokea Simba hatujawahi kumfumania kwenye nyavu. Hatujawahi. Lakini dawa yake inachemka. Ndio maana jana nimesema sisi ni people, tutakutana Arusha.
Na jana umesema hujacheza na Simba. Leo umecheza na nani?
Nani?
Jana uliambia kwenye interview ukasema
Wapi? Simba wewe, Simba ishi mjini.
Eh?
Simba ishi mjini. Wale ni watu wale. Wale sio Simba, wale ni watu. Simba anaishi Tarangire, anaishi Ngorongoro, anaishi Manyara. Sawa, anaishi Serengeti huko, Tanapa, mbuga za wanyama huko. Ndio kuna mkuta Simba. Nitajie Simba jana alikuwa na mapembe mangapi? Alikuwa na manyoya jana. Sasa alikuwa amevaa nguo kama ambazo nimevaa mimi. Lile ni jina tu. Kwanza inabidi wabadilishe. Wabadilishe, watafute jina lingine. Wajiite hata Msimbazi FC. Wajiite Msimbazi FC kwa sababu ukisema Simba, Simba sisi tunawaacha kule mbugani. Nitajie wewe unaweza ukaa na Simba?
Mimi siwezi.
Wewe unaweza ukaa na Simba? Sio uwezi. Nitajie Simba jana alikuwa wapi pale? Wale ni Msimbazi FC. Ndio maana nilisema nikilala nikiamka nitaamka na jina lao. Wale ni Msimbazi FC. Kwa sababu Sio Simba, wale ni Msimbazi FC.
Simba.
Msimbazi Football Club. Wale. Ushanielewa sijui? Yaani wale ndio jina lao. Simba sisi tumewaacha kule Tarangire. Na wakija wanataka sisi watakapokuja kwenye mechi yetu ile ya nyumbani, tutawapeleka tuambia huyu ndio Simba ambaye watu wanafanya utalii kuja kwenye hizi mbuga zetu za Ngorongoro, Tanapa, Tarangire, Arusha na Manyara.
Thamani ya Chobwedo ni bei gani sasa hivi?
Thamani ya Chobwedo? Yaani pale kama una bilioni 100 Chobwedo humpati. Bilioni 100 ndio thamani ya Ramadhani Salum Chobwedo. Ni bilioni 1. Na nafikiri ndio mchezaji pekee ghali mwenye thamani kubwa katika ligi yetu ya Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla.
Chobwedo.
Thamani ya Chobwedo ni bilioni 100. Huna bilioni 100 kaa pembeni, na hakuna timu ina uwezo wa kuwa na bilioni 100 ya kuvunja mkataba wa Ramadhani Chobwedo. Hakuna. Hawana hiyo bili, na pili hawajui kutunza viwango vya wachezaji. Kwa mchezaji wetu hukute anatoka hapa aenda sehemu nyingine. Wewe mchezaji hapa anafunga magoli, anakiwasha namna ile. Unakuja kumsajili kwa mihemko, ukitoka hapo unamweka benchi, unamtoa kwa mkopo. Nani akwambia TRA hatujui kutunza wachezaji wetu? Sisi tunajua kuwatunza, maana unaona wana afya, wamenawiri, hawajazeeka, hawajakomaa wale, hawana vigimbi wale. Yaani ni wachezaji standard. Yaani wenyewe ukipita unasema yes, mchezaji wa TRA huyu hapa.
Na inasemekana washaanza kumlia rada timu za Kariakoo.
Hawana uwezo huo, hawana. Nimekwambia thamani yake ni bilioni 100. Kama wana bilioni 100 walete. Hawana, kwa sababu ukisema bilioni 100 anauza jengo, rasilimali alizokuwa nazo zote, bilioni 100 ndio msajili Chobwedo. Sasa ana uwezo huo? Hawana. Hawana.
Lakini usemaji kama Chiko usajili wa Chikola kwenda Yanga na kutoka kwa mkopo umekuuma semaji?
Mimi haujaniuma. Haujaniuma. Yaani haujaniuma hata kidogo. Yule ni mchezaji.
Lakini unawasimanga.
Mimi sijamsimanga mtu. Mimi nimesema tu kwamba kuna timu hazijui kutunza wachezaji. Wana wachezaji wengi, unasajili mchezaji wangu unamweka benchi wa nini? Unamsajili wa nini kama unajua mchezaji akija ataka benchi? Kwa nini unamsajili? Angalia sio wachezaji wetu. Rotation anayoifanya kocha Etienne. Mchezaji yoyote anayeingia na kiwasha. Mchezaji yoyote ambaye anaingia anapiga mpira mwingi. Umeshanielewa? Jana kocha amefanya sabu. Kuna Makoe, nimefanya naye interview leo. Makoe, kuna Isaac. Isaac ni under 20 yule unajua eh? Makoe ni under 20. So senior yule.
Okay.
Yule katoka kwenye kosi ya under 20 kapanda kwenye zile kanuni zetu za mpira. Sawa eh? Lakini angalia wanapomwaga maji wakiwa uwanjani. Unaweza ukafananisha na wachezaji wa timu nyingine? Sasa wale ndio nakwambia hivi, wale ndio under 20. Kwa hiyo piga mahesabu wachezaji type ile Makoe na Isaac wakae msimu huu unaisha wako na Etienne, afu msimu ujao na Etienne. Wale watakuwa kina Messi waliochangamka. Baada ya muda wanakuwa ni Messi aliyechangamka wale watoto. Kwa hiyo yani wakina Chobwedo waliochangamka zaidi na zaidi ndio wale. Kwa hiyo ndio maana nakwambia TRA sisi tuna jicho la kuona mchezaji. Hatusubiri wewe mchezaji umtumie ndio mchukue. Sisi tuna jicho la kuona mchezaji. Nauliza swali. Mchezaji Mzamiru Yasin. Mmemwona Mzamiru alivyokuwa kule Simba na Mzamiru wa sasa hivi, utawakataa watu wawili tofauti. Tafsiri yake ni kwamba huku kuna kocha Anajua kufundisha mpira, kuna kocha wa viwango, kuna kocha wa fitness. Yaani Mzamiru sasa hivi anacheza kama upepo, anaingia tu, anapita, anaenda. Mechi ambayo tulicheza na Yanga kila mmoja alisema yani hata alipopata bahati mbaya kadi nyekundu kuna watu walishukuru. Walisema afadhali Mzamiru ametoka, sasa tutajipigia. Tukacheza pungufu, hakuna alichokipata mpaka mechi imeisha, tumetoka draw bila bila.
Unajua nilikuwa naomba maji.
Aswa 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 na glasi walipewa.
Na wanasema wanakwenda kufanya tathmini ya timu yao, watarudi na moto wa tofauti.
Sasa hiyo sisi hatujui, wao wafanye wasifanye, kilichokuwepo ni kwamba tayari walikuja kwetu wakadraw. Wamefanya wajafanya. Kwanza sisi hatujatoa mapumziko kwa wachezaji wetu. Wachezaji leo jioni wanatoka wanaenda Arusha kwenda kujiandaa. Tunamsubiri mdogo mtu tarehe 5 siku kuu ya Pasaka. Yaani tunasali Ijumaa Kuu, Yesu anasulubiwa. Jumamosi, sawa? Jumamosi mkesha wa Pasaka, Yesu anafufuka. Jumapili tunakula Pasaka pamoja.